Wana Simba imeanza kuja kuja, twende ya mwisho. Wana Simba, ubaya ubaya ubaya, ubwela ubwela, Simba Simba. Asanteni sana Simba yetu. Kwa hiyo hilo ni jukumu lenu ambalo mnapaswa kuliratibu na kuliandaa vizuri. Kusafiri na kuifuata Simba kila ilipo ndiyo njia mojawapo pekee ya kudumisha tawi lenu. Na kuna wimbo wetu mmoja, Juma, tuimbie kidogo, utaipendaje Simba kama uifuati ilipo?
Wetaipendaje Simba bila kuipata ilipo? Waipendaje Simba bila kuipata ilipo? Haya tena Simba tena kwetu mama. Haya tena Simba tena kwetu mama. Niko la tena kaione Simba, niko la tena kombe. Niko la tena kombe.
Huwezi kuwa mwana Simba kama hauifuati Simba ilipo. Huwezi kuwa unasema unaipenda Simba kama hauifuati Simba ilipo. Ili tukutambue na tukuthamini kama wewe ni mwana Simba mwenzetu, ni lazima uifuate Simba ilipo. Simba ikienda Mwanza upo, ikienda Mbeya upo, ikienda Kigoma upo. Lakini huko inawezekana ikawa mbali, shughuli nyingi. Simba ikiwa Dar es Salaam, mwana Simba wa Migombani unatakiwa uwepo. Simba ikiwa KMC Stadium, mwana Simba wa Migombani unatakiwa iwepo. Huo ndio wana Simba, na hapo mtalifanya tawi lenu kuwa hai na tawi lenu kuwa kubwa. Haipaswi kuishia tu kuwa tawi la Migombani, linapaswa kuwa tawi kubwa, linapaswa kuwa tawi maarufu, na ili liwe maarufu ni lazima mshiriki katika shughuli zote za Simba Sports Club. Kuanzia leo hampaswi kukosekana uwanjani, na usije mmoja mmoja peke yako kama wanakwenda kuzika. Njoeni kwa umoja wenu kama tawi. Kwa hiyo viongozi, kuanzia sasa tukianza na mchezo wetu wa tarehe 25, 27, tuhakikishe tunawakusanya wanachama wetu na hata ambaye sio mwanachama wa tawi hili lakini ni shabiki wetu wa Simba, tukusanye kwa pamoja nauli zetu, tukodishe magari, twende kwa pamoja Benjamin Mkapa, twende tukaungane na wanasimba wenzetu, twende tukaungane na matawi mengine, tusimame pamoja, twende tukaishangilie Simba yetu. Natumai utaratibu umeshaanza wa kujikusanya pamoja kuelekea uwanjani. Ndio hivyo bwana, mmeshaanza?
Meshaanza.
Mko ngapi mpaka sasa?
Tuko 86.
86. Basi maridadi, tufike 200 hapo, twende Benjamin Mkapa. Na kwa wale ambao wako tayari kabisa wanunue tiketi zao pale tarehe 27 tunaamkia Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wana Migombani, tarehe 27 tuna jambo kubwa katika uwanja Benjamin Mkapa. Jukumu letu la msingi siku hiyo ni kwenda kumfanya vibaya mpinzani wetu Bravos kutoka Angola.
Tunahitaji kuanza vizuri katika mechi yetu ya kwanza ya kombe la shirikisho hatua makundi, na kuanza vizuri mchezo huo ni lazima tuanze kwa ushindi. Ushindi wa Simba haupatikani kwa kutegemea kitu kimoja pekee. Ushindi wa Simba hautegemei nguvu ya wachezaji pekee, hautegemei ubora wa benchi la ufundi pekee, wala haumtegemei Mohamed Dewji pekee, na wala haumtegemei mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu. Ushindi wa Simba unakutegemea wewe mwana Simba wa tawi la Simba Migombani Minazi Mirefu. Tambua ya kwamba tiketi utakayonunua katika mchezo huu ni silaha muhimu ya kuiwezesha na kuisaidia Simba kupata ushindi siku hiyo. Ukibaki Migombani tarehe 27, wewe ni mhujumu namba 1 wa Simba. Ili usiingie kwenye rekodi ya kuihujumu klabu yako siku hiyo, unatakiwa kuelekea Benjamin Mkapa. Tunafahamu ya kwamba tarehe 27 ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na sisi jukumu letu kama wana Simba ni kupiga kura kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Ukishamaliza kupiga kura yako, unaamkia Benjamin Mkapa, unakwenda kuishangilia Simba yako, wala usijiulize mara mbili. Ukimaliza zoezi la kupiga kura, mwana Simba nyanyuka Benjamin Mkapa, njoo tawini kwako, gari liko hapo linawasubiri, panda kwenye basi, tukutane Benjamin Mkapa. Asibaki mwana Simba siku hiyo Migombani hapa. Kila mwana Simba anatakiwa kwenda Benjamin Mkapa siku hiyo kwenda kuishangilia Simba yako. Tambua
Haya tukaujaze, tukaujaze, kiingilio mkutano, kiingilio mkutano. Haya tukaujaze mama, tukaujaze, kiingilio mkutano. Ule mkutano kupita pita pita.
ya kwamba ushindi wa Simba ni ushindi ambao unapatikana kwa mkusanyiko wa nguvu wa kila mwana Simba. Kwa hiyo mwana Simba, usichukulie poa. Tiketi yako 5,000 utakayonunua itaisaidia Simba kupata ushindi siku hiyo. Na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila mwana Simba atakayekuja Benjamin Mkapa siku hiyo anaondoka na furaha, na tunawahakikishia hilo. Furaha ambayo tuliwapa pale Mwanza tunakwenda kuwapa Benjamin Mkapa. Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela, hakuna wa kutuzuia. Tumejipanga, tumejidhatiti, na yeyote ambaye atakatiza mbele yetu tunaruka naye mnyama mpaka atimize malengo yake.
Anza kuongea Yanga, wameanza kuongea mama, anasema na bado mwaka huu wataongea, sema na bado, anasema na bado.
Kwa hiyo ndugu zangu ni wanasimba wa Migombani na wanasimba wa Tanzania kwa ujumla, wanasimba wote, jukumu letu la msingi ni kwenda uwanjani siku hiyo, na tukiingia uwanjani, ukiingia uwanjani usiingie ukatulia kama uko msikitini. Msikitini ndio hautakiwi uingie uanze kutia maneno maneno. Ukiingia unatulia. Ukiingia Benjamin Mkapa siku hiyo, unaingia umelanduka, unaingia umeshavurugika, unaingia umeshachanganyikiwa, unaingia unakaa Benjamin Mkapa, unafanya vurugu unazoweza, unafanya balaa unaloweza, ili kuhakikisha ya kwamba mpinzani wetu anakutana na kelele za kutosha na tunamfanya vibaya. Kwa hiyo Simba wa Migombani, sina mashaka na nyinyi. Wakati fulani, wakati tunacheza umetuvuruga, msamehe au mmemaini? Mmemaini? Hamjamaini? Na mkubwa akosei.
Kwa hiyo ndugu zanguni, bila kuwachosha sana, tuhakikishe kama kuna mwanasimba wa Migombani hajawahi katika maisha yake kwenda uwanjani, basi mechi hii ya tarehe 27 ni mechi kwa ajili ya watu wote ambao hawajawahi kwenda uwanjani, kwenda uwanjani kwa mara ya kwanza. Na viongozi wa tawi hili, ni jukumu lenu la kimsingi kuhakikisha mnawashawishi, kuhakikisha mnawafikia wanasimba wote, wachange nauli zao wanasimba wote. Tarehe 27 tukutane Benjamin Mkapa. Mwanasimba pekee anayeruhusiwa kubaki uwanjani tarehe 27 ni aidha mtu mzima sana au la ana maradhi, lakini wanasimba wote ambao hawana dharura hizo, tarehe 27 tunawahitaji Benjamin Mkapa.
Ambale mwanangu fungulia doli. Ambale mwanangu fungulia doli. Ambale mwanangu fungulia doli. Taigo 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 ta. Wamebaki wangapi hao? Wamebaki wangapi hao? Familia imeteketea. Familia imeteketea. Oya mtaka kubeba beba mkitaka lazima.
Ndugu zanguni wana Migombani, nyinyi hamna dharura yoyote ya kuwafanya msifike Benjamin Mkapa. Kama huna nauli, una uwezo wa kwenda uwanjani na ukashuhudia mechi, na baada ya mechi ukarudi kwa miguu, na wala usichoke, kwa sababu hapa na Benjamin Mkapa ni karibu vibaya mno, wala hakuna umbali wa aina hiyo. Unakatiza zako tu hapa kwa Binti Musa huyo, unavuka barabara Mikoroshini, walete Benjamin Mkapa hii hapa. Umemaliza mechi yako mdogo mdogo, narudi una furaha wa umerudi zako Migombani, unaanza kupiga mluzi, unashangilia Simba yako. Sio mbali hata kidogo, una uwezo wa kwenda uwanjani. Tufanye ndio una shilingi 5,000 tu ya nauli ya kiingilio, unatosha kabisa kwenda kuungana na wanasimba wenzio. Lakini ukitaji kwenda kibosibosi, jichangisheni nauli kwa pamoja, tuje pamoja kama tawi. Hautaki, chukua bodaboda, ni shilingi 2,000 tu. Unamtazama mnyama, ukimaliza unachukua bodaboda unarudi. Bajeti ya shilingi 10,000, mwana Migombani unamuona mnyama na unarejea Migombani, yani gwede gwede. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, Kisugu amepoteza miwani yake, hawezi kuipata. Huku ni Migombani, tutamnunulia nyingine, ila kuipata sisumbue. Naambiwa diwani wa eneo hili ni mwana Simba vibaya mno, anaitwa Godlisten Malisa. Simba tumekamata nchi. Ndugu zangu wana Migombani, nataka niwatangazie mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 27 ya mwezi huu wa 11. Ni mimi hapa katika mchezo wa tarehe 27. Baada ya kusema hayo, sasa ndugu zangu waandishi wa habari, mnaweza mkatupisha ili wana Simba tuzungumze wenyewe kwa wenyewe.